Na hii ni Dizzim Online, mimi naitwa Dini, tupo hapa THT kwa ajili ya kuangalia ile video kwa mara ya kwanza kabisa ya Saida Karoli. Amekaa kwenye game zaidi ya miaka 15, lakini leo hii ameamua kuitoa video yake mpya kabisa, yani amekuja kwa awamu nyingine tena. Lakini tumekutana na mwanamama ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa taarab nchini Tanzania, Khadija Kopa. Habari yako mama?
Nzuri, salama.
Salama. Okay, unazungumziaje siku hii ya leo?
Siku nzuri. Kwanza sisi wengine wasanii ambao hatuna choyo tunapenda sana, na hasa wasanii wanawake. Wasanii wanawake mara nyingi wengi wako nyuma nyuma. Kwa hiyo mwanamke mwenzetu naye amejitokeza tena, Saida tunampokea. Tumefurahi kwa sababu tulikuwa tunampenda. Bahati mbaya katikati ingawa alikuwepo lakini akapotea kwenye masikio yetu zaidi kama vile zamani. Kwa hiyo amerudi, tumefurahi na inshallah tutashirikiana, tutakuwa pamoja, tutampa sapoti kama tulivyokuwa tukimpa sapoti wakati ule, na tunaomba wapenzi wampe sapoti kubwa sana, lakini nadhani watampa sapoti wenyewe kwa sababu ya kazi yake, sababu ni mfanyaji kazi mzuri, sio kama anaombewa sapoti. Wewe mwenyewe unatamani kumpa sapoti.
Okay. Ukimya wake labda kwa upande wako wewe uliuchukuliaje? Yani uliuzungumzaje? Ulihisi kwamba ndo kabisa basi ameacha mziki ama ulikuwa umechukuliaje?
Ukimya wake mimi, hayo ni mambo ya kawaida kwetu wasanii, kwa sababu sisi wasanii tuna matatizo. Sisi wenyewe ni waimbaji lakini hatuwezi kujimanage. Sasa unaweza ukapata management iliyokuwa mbaya ikakusahaulisha ikakupoteza kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anaweza ukasimama ukainuka tena, kwa sababu lazima upate mtu akushughulikie. Na kwa hiyo mara nyingi watu wanaotushughulikia wanakuwa wanatupoteza wakati mwingine. Unaweza ukapata mtu mzuri ukaongoka. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, ndio misukosuko ya usanii. Kwa hiyo nadhani Saida kwa jinsi alivyo, management ilikuwa sasa hivi nadhani itakuwa imemshika na itakuwa inampa support kubwa sana, atasimama inshallah.
Okay. Ushafikiria labda siku moja kufanya naye kazi Saida Karoli, na ukizingatia leo hivi alivyotoa ngoma yake mpya, kazi yake mpya?
Mimi siku ya mwanzo tangu tulivyoonana kule kwenye Malkia wa Nguvu nilimwambia mimi nataka tufanye collab mimi na wewe. Na leo ishazungumza na meneja wake. Tushapeana namba za simu. Wakati wote tunaweza tukafanya kitu.
Okay, unazungumziaje sasa hivi mziki wa kuimba kilugha? Yaani kwa sababu sasa hivi mziki tunaona umebadilika sana, lakini jinsi ambavyo amekuja Saida, amekuja kama vile ambavyo alikuwa zamani, ameendeleza ile ile lugha yake. Kwa upande wako labda wewe hiki kitu nakichukuliaje?
Unajua Watanzania wanapenda Uswahili zaidi. Sisi Watanzania tunapenda Uswahili wetu zaidi kuliko mambo ya Kizungu. Waimbaji wengi wanapenda kuimba Kizungu, Watanzania huwa wanapenda kusikiliza tu kwenye radio, lakini ukienda kwenye matamasha tunaona vitu kama hivyo, wanakuwa Watanzania hawapendi. Tunapenda sana utamaduni wetu na lugha zetu tunapenda sana. Na ndio maana hata sisi watu wa tarabu mara nyingi zamani ilikuwa inaimba nyimbo za Kiarabu, njia za Kiarabu, lakini sasa hivi tunaimba tarabu kwa sababu ya utamaduni wa ngoma zetu, ngoma za beni za nini, sijui tukulanga, sijui na nini na nini, mambo chungu nzima. Kwa hiyo Watanzania wanapenda utamaduni wao, ila ulikuwa haujapata watu wa kuufikisha. Lakini Saida ni mtu ambaye anaufikisha utamaduni mzuri kwa watu. Anaimba kilugha, anaimba Kiswahili kidogo, ni vitu ambavyo tunakipenda, tunapenda sana.
Okay, unamshauri nini Saida Karoli?
Namshauri Saida kwa sababu ya safari hii awe macho zaidi kwenye mambo ya haki zake, mambo mengine yani ya kusimamia haki yake, kwa sababu mara nyingi sisi tunakata tamaa kwa sababu ya haki zetu. Unapoona mtu kakupoteza, kakuangusha, upati chochote, unakata tamaa. Kwa mimi namuhisi asikate tamaa na asimamie vizuri haki zake, na nadhani na meneja wake nadhani ameona mwanzo alivyokuwa Saida. Kwa vyovyote hataweza kumfanyia kitu kibaya, na ndio maana ameanza kumtoa kwa nguvu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawapa mwongozo, atakaa sehemu nzuri. Namshauri Saida asivunjike moyo.
Okay, cha kumalizia Khadija, vipi mziki wa taarabu sasa hivi unaenda wapi?
Sema kweli muziki wa taarabu sasa hivi umeshuka sana. Umeshuka kiasi, ingawa wako waimbaji ambao sisi tulikuwa tuna majina tangu zamani ndio tunaojulikana. Waimbaji wapya hawatokei tena kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kwanza watu ambao walioanzisha vikundi vya taarabu, muziki wetu umeenda kuupeleka baa, unapigwa na baa bure. Kwa hiyo nyimbo zetu zote zinakwenda kupigwa kwenye baa bure. Kwa hiyo mtu haoni thamani ya kile kitu. Kwa mimi nitoke niende kwenye tamasha nikaone hichi nikaone hichi au nini, wakati huu muziki naupata kwenye baa bure, nikinunua maji shilingi 1500 tu nasikiliza. Kwa hiyo muziki tumeupeleka pahali pabaya, lakini vile vile nawaomba watu wa media. Watu wa media wametusahau sana, ingawa wametutangaza sisi mpaka tukajulikana. Tunashukuru kwa ushirikiano nao, na sisi ndio bila wao tusingejulikana. Lakini kwa ya muziki wetu sisi umekuwa kama wa kipindi maalumu Kwa siku, tofauti na mziki wa R&B na ma hip hop. Hicho ni kila kipindi, kila muda, lakini taarabu ina kipindi maalum na redio nyingine pengine kwa wiki mara hii mara moja. Kwa hiyo watu wanakuwa hawausikii sana, promotion imekuwa ndogo, watu wanafanya matamasha yao makubwa makubwa, mara nyingi hawapendi watu wa taarabu, wanapenda watu wa R&B na hip hop. Kwa hiyo vitu kama hivi vinazidi kutuangusha, na vile vile vijana wetu wanavunjika moyo sana sababu hawapati nafasi.